Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Kampuni ya Adidas imetangaza kuuza bidhaa za rapper Kanye West ambazo zinafahamika kama Yeezy, ingawaje tayari wameshaachana kibiashara na itakwenda kuuza bidhaa hizo katika chapa nyingine. Hii ni mara baada ya kuachana kufanya biashara na rapper Kanye West, lakini wao kama wao wataendelea kuziuza bidhaa hizo, lakini kwa awamu hii wataenda kuziuza katika chapa nyingine. Kampuni ya vifaa vya michezo kutokea nchini Ujerumani imenika wazi kuwa itaendelea kuuza bidhaa za rapper Kanye West za Yeezy chini ya chapa nyingine kuanzia mwakani. Uamuzi huo umekuja mara baada ya Adidas kuvunja uhusiano wake wa kibiashara na rapper Kanye West ama Ye kufuatia kauli yake ya chuki dhidi ya jamii za Kiyahudi. Jana Jumatano, Adidas kupitia mkurugenzi wake wa fedha walitoa tamko kwamba ni wamiliki halali wabunifu, yani designers ambao walitengeneza kwa kushirikiana na rapper Ye. So wataendelea kuuza bidhaa hizo za Yeezy za rapper Kanye West ikiwa chini ya chapa nyingine, na hiyo itaanza mwakani. So huu unazidi kuwa mwendelezo mbaya kwa rapper Kanye West kufuatia kauli yake ya chuki aliyoitoa dhidi ya jamii ya watu wa Kiyahudi. Tunaendelea kuona kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, watu mbalimbali, kampuni mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanya kazi na rapper Kanye West kupitia bidhaa zake mbalimbali wanajitoa na kujiengua kufanya biashara na rapper huyo. Hii ni kufuatia kwa kauli hiyo ya chuki aliyoitoa dhidi ya Wayahudi. So hii nyingine kwa rapper Kanye West na Adidas wameachana kibiashara, lakini Adidas wanasema wao ni wamiliki halali wa bidhaa hizo, so hivyo wataendelea kuziuza hizo bidhaa, lakini ikiwa katika chapa nyingine, lakini ni bidhaa zile zile za Yeezy ambazo umiliki wake ni rapper Kanye West.